Habari za saa hizi, kama mnakumbuka, Rais Samia Suluhu alihudhuria katika tamasha la utamaduni mkoani Mwanza ambapo alisimikwa cheo cha uchifu na kuitwa Chief Hangaya. Na hivi majuzi tena alifanya ziara mkoani Kilimanjaro katika tamasha jingine la utamaduni na kukutana na machifu mbalimbali katika mkoa huo na kusema kuwa serikali yake itakuwa inawatambua machifu na kuwawezesha katika mambo mbalimbali. Sasa jambo hili lilizua ukosoaji kwa hoja kuwa Mwalimu Julius Nyerere alishakataza na kuyafuta mambo ya uchifu kwa kuwa ilikuwa inaleta ukabila, na Rais Samia kuanza kuwarudisha tena inamaanisha kwamba ni kurudisha ukabila. Na mmoja kati aliyosema hivyo ni makamu mwenyekiti wa Chadema ndugu Tundu Antipas Lissu. Na pia leo hii mbunge wa CCM Humphrey Polepole na amepost katika ukurasa wake wa Facebook ujumbe na video hii. Ujumbe unasema nadhani mmenielewa. Na video ni ya Mwalimu Nyerere akiongelea kuhusu makabila.
Maana faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi, lakini hasa ina maana gani nyingine katika nchi ya watu wazima? Kabila lina maana gani nyingine? Tukifanya mitambiko pale Butiama pale tunafanya tu, mimi niko karibu pale na chaka letu ambapo ndipo Mungu wa Tiama wale anakaa. Lakini kabila hasa Tanzania ya leo inazungumza kabila. Wazungu wale waliotutawala wana mataifa makubwa makubwa yametawala dunia. Leo wanaviona vitaifa vyao vile ni vidogo mno, wanaungana. Waingereza na jeuri yao yote wametawala dunia. Wafaransa na jeuri yao yote wametawala dunia. Wajerumani na jeuri yao yote wameipiga Ulaya. Leo wanaungana kuwa taifa moja. Nyinyi Waswahili, vinchi vidogo vidogo hivi vya watu 27 milioni mnazungumza makabila, mnazungumza lugha ya makabila. Mtuingize katika karne ya 21, mnapanda basi la makabila. Lakini tumeanza kuzungumza ukabila. Tunataka mtuchagulie mtu ambaye anajua kwamba huko ni upumbavu na ni hatari huko.
63.
Nyerere na alifanya hivyo kwa ndugu zake. Yes, alikuwa mtoto wa chifu wa baba yake, hakukuwa na exception.
Ndio. Mm.
Miaka 60 baadaye, mwenyekiti mmoja wa warithi wa Mwalimu Nyerere katika uwenyekiti wa CCM yuko busy
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
ana install machifu ambao baba wa taifa aliwaondoa.
Mm.
Ni kumkanusha Mwalimu Nyerere, kumrepudiate. Actually kukanusha is ni nashindwa tu kutafuta neno sahihi la Kiswahili, lakini the English term ni kumrepudiate.
Neno sahihi. Ndio.
Wanamrepudiate Julius Kambarage Nyerere kwa namna ambayo huwezi, haikwepeki. Wanamrepudiate, wanamkana baba wa taifa na sera yake yote dhidi ya machifu.
Ndio. Mhm.
There are no two ways of explaining it. Na
Yes.
wanafanya hivyo vile vile kinyume kabisa cha katiba ya Jamhuri ya Muungano. Sasa mimi nina toleo la Kiingereza la mwaka 2008.
La katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye ibara ya 29 ibara ndogo ya 3 na ya 4 inasema hivi, a citizen of the United Republic shall not have a right, status, or special position on the basis of his lineage, tradition, or descent.
Ndio. Exactly.
Na ibara ndogo ya 29(3),
Ibara ya ngapi? Hiyo ibara ya ngapi?
raia wa Tanzania hatakuwa na haki.
29(3).
Status ni nini?
Hadhi. Hadhi, sio?
Hadhi au nafasi maalum kwa msingi wa uzawa wake, ila au lineage ni uzawa, sio? Tradition ni mila,
Yes, yes. Mila.
descent ni uzawa vile vile, kwa sababu
Nini? Ya au nini inaitwa ni not chanzo, kuna neno labda Mshabata nisaidie. Kuna neno ile ambayo wanasema chimbuko.
chimbuko, yes.
Chimbuko, chimbuko lako.
Uchifu unatokana na lineage or descent. Ndovu Senge anafanywa chifu leo kwa sababu kabla yake alikuwa ni Senge Murenyi. Unaifahamu?
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo hii ime nini? Imekatazwa na sasa ibara ya ndogo ya 4 inasema it is hereby prohibited for any law to confer any right, status, or a special position upon any citizen of the United Republic on the basis of lineage, tradition, or descent.
Kwa hiyo hata wakileta sheria bado wanavunja katiba.
Ni marufuku kwa sheria yoyote kutoa haki, hadhi au nafasi maalum kwa raia yeyote wa Jamhuri ya Muungano kwa kufuata uzawa, mila na hiyo descent. Huo ndio hiyo chimbuko.
Tuseme chimbuko.
By the way, ninayo mimi hapa katiba ya Kiswahili.
Hebu
Do you want me to read it for you? No.
Yes, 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 please.
Ah, okay. Ibara ya 29 ibara ndogo ya 3 inasema raia yoyote wa Jamhuri ya Muungano hatakuwa na haki, hadhi au cheo maalum kwa misingi ya nasaba, jadi au urithi wake.
Nas.
Ibara ya 29(4) inasema ni marufuku kwa sheria yoyote kutoa haki, hadhi au cheo maalum kwa raia yoyote wa Jamhuri ya Muungano kwa misingi ya nasaba, jadi au
Kwa hiyo hiki anachokifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya kupita huko na huko akisimika machifu, yeye na serikali yake, nasikia wamefikisha 90 na ngapi sijui juzi, 92.
Urithi. 92.
Wanapita huko na huko wakisimika machifu, na machifu wanapatikana kwa sababu ya nasaba, ya mila na urithi.
Na urithi.
Urithi ni kinyume kabisa cha katiba.
Urithi.